Karibu pia kwenye mic, habari yako, mambos?
Poa.
Nani?
Kwa majina naitwa Regina George, natokea shule ya Fountain Gate na tumekuja hapa ili tujifunze zaidi, ili tupate more knowledge.
Okay. Yeah.
Hata siku mkija Fountain pale, ndo tunakuwa tunawafundaga hivyo.
Yeah. Au sio? Tutatembeza mic pia kwa ajili ya watu kufanya shughuli au vipi?
Yeah.
Karibuni sana pia. Bidada nani? Isogeze tu inakuja yenyewe.
Kwa majina naitwa Faith Juma.
Okay.
Upande wangu mimi hii kazi nimeipenda kwa sababu kwanza unakuwa comfortable. Kwa hiyo Fountain imetuwezesha kufika mpaka hapa ili kupata knowledge zaidi.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi napenda sana hivi habari lakini entertainment.
Entertainment.
Uoyo.
Haina noma. Karibu sana na hili ndio show lenyewe ambalo litakupa burudani.
Wadada ni wengi kuliko wakaka.
Hapana, mimi hawezi kuniangusha wanangu pia. Bana, karibuni kwenye mic pia tuweze kufahamiana. Nani? Brother, ivute tu inakuja huko huko ilipo.
Inafika mahali wote.
Inafika mahali yoyote kwa nguvu kubwa ya Airtel sisi tunatamba ni aje?
Fresh kabisa kama kawaida.
Kama kawa. Nani huyo anazungumza anasikika leo kwenye speakers za 103.3?
Kwa majina naitwa Godfrey Asheri Makamba.
Yeah.
Mimi ni mwigizaji maarufu sana pale Fountain na Dodoma nzima kwa ujumla.
Hatari sana, mwigizaji sana maarufu pale Fountain. Wanajua habari yako.
Of course.
Shughuli ndogo sana. Haina noma, karibu sana pia. Inyanyue tu inakuja hii.
Yes.
Imiliki ya kwako. Nani?
Kwa majina naitwa Darlene, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Fountain Gate, na mimi kwa upande wangu mimi hii kazi naipenda kwa sababu mtu unakuwa comfortable, unaweza kuexpress namna unavyoongea, unakuwa unatamani lugha ambayo wewe mwenyewe una feel kwamba yani siwezi kuexplain more.
Okay. Okay. Mimi naona unapofeel, unafeel.
Unamsikia Sonata?
Yeah, naona kabisa jinsi ambavyo una feel. Safi, karibu sana na tutajua mengi sana zaidi. Karibu pia bidada. Mambo? Uko poa?
Niko poa.
Haina noma. Nani huyo ambaye anasikiliza leo kwa mara ya kwanza sauti yake?
Kwa majina naitwa Sofia Bas.
Okay.
Nimetokea shule ya Fountain Gate.
Yeah.
Kuwa hivi yani unaongea mtangazaji hivi yani ni kwanza ni kitu ambacho kinakufanya yani ujulikane. Alafu sasa kitu kingine yani vile unakuwa unapata yani ushirika mbalimbali kama sasa hivi CFM ndipo tayari yani mmeshajumuika na Fountain Gate.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo like kitu ambacho nakipenda yani tokea yani nakipenda mpaka yani nakipenda nakipenda nakipenda.
Kwa hiyo unatamani kuwa mtangazaji?
Yeah, napenda kuwa mtangazaji.
Vipindi vya namna gani ambavyo unapendelea sana kuvifanya?
Napenda ile kama kumfanyia mtu interview.
Okay.
Na nifanyie mimi interview.
Muwashe maswali huyu, asikwambie kitu kitu kabisa. Muwashe.
Ninyooshe yani.
Sipo experience sana.
Au sio?
Siko experience sana ila ni somehow a bit naweza.
Au sio?
Hivyo hivyo.
Haina noma. Hivyo hivyo. Mchape swali lolote lile.
Unajifunza kidogo kidogo.
Muulize hata kwa nini umekaa.
Mambo vipi?
Anataka nisimame.
Kakuuliza mambo vipi?
Shwari.
Subiri kwanza. Mambo vipi?
Safi mambo.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa the future.
The Future. Wow. Unaonekana ni kazi yako ni nakutoa sana, au sio?
For real.
Kwa hiyo tokea lini umeanza kuwa TV nini?
Radio presenter.
Kuwa ile nini hivyo hivyo.
2017.
2017.
Yeah. 4 years now.
Hongera. Kipaji gani ambacho unacho sisi hatukijui? Naomba utuambie.
Anapenda sana kula.
No, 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 sio kweli.
Ah, sio mbaya manake yani tupo wengi manake.
Sio kweli.
Yeah.
Usipende kuninanili. Mpira maybe.
Oh, ni mpira. Namba ngapi?
Namba 9.
Oh, mimi nasema namba 8.
Yeah?
Yeye na banana.
Tuko sawa.
Ah, jali, asante.
Haina noma.
Shukrani.
Oi, mzuka mingi sana. Tuko na vijana kutoka Fountain na ni wanafunzi by the way, lakini wamekuja kwa ajili ya kujifunza zaidi, lakini wamekuja pia kuonyesha talent ambazo wako nazo. It's BIG Big Fuse ya CFM 103.3 live na mashavu.
Na ya mtu ya, kama waimbaji sana hivyo kuongea mambo ya waimbaji skendo zile za kwao na mambo yao mengine maisha yao kiujumla, na kuhamasisha wengine pia waendelee kuingia kwenye mambo ya talent.
Okay. Yeah. Okay.
Sababu entertainment kwanza unafanya unajenga mwili.
Yeah.
Alafu unajua ukiwa unaongea kuhusu mambo ya entertainment na wewe pia unabidi uwe na akili kichwani, sababu vitu vingi sio lazima uongee vile vile kama jinsi vilivyo uhalisia.
Yeah. Yeah.
Lazima kidogo uweke na kitu fulani ambacho mtazamaji akikuangalia anasema yes, nimempenda huyu mdada.
Unajazia.
I like that.
Na pia entertainment lazima uende na fashion.
Okay.
Kwa mimi kwa sababu mimi napenda sana fashion na vile kuongea entertainment, unajua kuna tofauti katika kuongea katika habari, kutoa habari kiujumla na entertainment.
Yeah. Yeah.
Entertainment upo comfortable, unaongea unavyotaka wewe.
Okay. Yeah.
Ila habari in short ni kwamba lazima ufuate Kidogo taratibu na sheria.
Tuli msimu ujao utakuja pia na mambo mengine atakapoa. Niko bado nazungumza na binti. Sogelee bana hiyo bana. Mimi nimependa sana kwa sababu umezungumza kitu ambacho kipo sana kwenye entertainment. Mimi nataka unifanyie ka story fulani hivi. Leo amezaliwa MC Pilipili, eh? Si unamfahamu?
Namjua.
Amezaliwa MC Pilipili leo, alafu jana alikuwa na shughuli yake kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, alichangia damu, au sio? Sasa nataka hiyo story unipe, yani unipe ki entertainment, shuka nayo bana. Nini kimejili? Bana.
Bwana, kuna stori za town zinazoendelea. Ni mimi mtangazaji wako Face Juma, kuna mimi katika kipindi chetu Cheche za Ndani.
Ndio.
Bwana, tunafikiri Watanzania wote bwana tunamfahamu bwana Mzee MC Pilipili. Ni mchekeshaji maarufu sana hapa Tanzania, lakini pia kwenye harusi zako huwezi ukamkosa.
Bana.
Ukimkosa ujue la kwako bwana.
Ah, kabisa. Ndio.
Bwana MC Pilipili bwana ana mambo yake upande wa pili.
Yeah.
Kwa kipindi hichi tumeona katika jana ameweza kuchangia damu katika hospitali mbalimbali akionyesha uzalendo kwamba yeye ni Mtanzania na ameonyesha upendo kwa watu. MC Pilipili pia kuna shughuli yake bwana. Unajua kwenye MC Pilipili usipocheka bwana, basi ujue na ya kwako bwana.
Bana.
Kucheka ni furaha na kila mtu anajua. Kwa upande wangu mimi bwana nimependa kumpa hongera katika upande wake. Bwana MC Pilipili kokote ulipo, hongera kwako na nakaribisha hapa kwetu tupate kuwa na wewe.
I know, I know. Bana, huyo ni mtoto akionyesha talent ambayo yuko nayo kwa ajili ya story ambayo nimempa. Sisi wote kwa ujumla humu ndani tunasema happy birthday MC Pilipili kwa sababu ametimiza miaka kadhaa pia kuzaliwa na mengi sana ameyafanya. Nimesikiliza vingi na vile ambavyo nyinyi mnapenda kufanya. Talent shuleni inawasupport vipi? Yaani nyinyi ambao mna talent, shule yenu inawasupport vipi? Tunajua waga mna majukwaa pale, mnaonyesha nafasi zipo. Naanza na wewe bidada.
Kwa sisi talent inatusaidia, unajua ukiwa unasoma sana unaweza ukafeli, yani kichwa na mambo mengi, unajua unataka refresh kidogo, unafanya kitu ambacho unakipenda.
Yeah.
Kwa hiyo talent inakusaidia uwe unapenda shule. Unajua ile ukitaka kwenda shule, kuna watu wengine wanasema ah, kwenda shule sijui inavuta mwezi nini, hawapendi kwenda shule.
Okay.
Ila kwa sisi tunapenda kwenda shule kwa sababu you know it's fun, ni raha kwenda shule.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukaenda shule ndio unasoma, unafanya vizuri, unajua Fountain Gate na ufaulu mkubwa sana.
Okay.
Lakini kwa sababu pia wana talent, yani hawabani mtoto hivyo, yani wanamtaka afanye kitu ambacho anakipenda, waendeleze kipaji chake kwa sababu wanajua baadaye hautategemea tu elimu yako, pia kipaji kinaweza kukusogeza mbele.
Anachopenda. Au vipi?
Tofauti na talanta ama kipaji ambacho unakipenda, shuleni unasoma kuja kuwa nani? Labda banker, mtu wa ofisini, sehemu gani?
Mimi kusema kweli napenda sana kupaa, ninapenda sana kuwa pilot. Kwa pilot.
Wow, yeah. I say, mi nakuombea sana bana. Unaonekana unajua pilot atakaye kuongea pale, kama anaangalia mawingu. Au vipi? Karibu sana na kila la heri, au vipi?
Asante.
Nimependa umezungumza vile ambavyo shule yenu inawapa nafasi talent. Sasa wale washikaji zetu wale wa kidumu mfagio, yani unaanza asubuhi wewe upende yani kwenda shule, yani upende.
Na unaanzaje kwenda shule wakati hamna talent yoyote? Hamuonyeshi. Ni sikukuu mpaka sikukuu.
Unachezaje?
Alafu kuna yule mwalimu mmoja mnoko sana shuleni. Lazima awepo shuleni. Hajawahi kuumwa. Umeelewa? Lazima umkute. Najua, unajua hizi issues zinatokeaga sana.
Yeah.
Ndio maana kuna mtu mmoja alisema ukikutana na mtoto ambaye anasoma shule za gari la njano afu hapendi shule, kuna namna mzee.
Ah, say no.
Unabembelezwa, unacheza mpira, unaingia kwenye talent, unakata viuno.
Ah. Ah.
Hauwezi ukaacha kufanya hivyo.
Ai.
Wako wengi sana na natamani pia tuzungumze nao wengi zaidi ya hawa. Kaka ameshakaa eh? Uko peke yako alafu unajificha sana yani. Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Asheri Makamba.
Wewe unapenda kufanya kitu gani? Talent yako ambayo uko nayo.
Talent yangu mimi nacheza football na pia ni mwigizaji.
Ah, okay.
Hasa hasa mchekeshaji.
Ah, ba, lazima tucheke hapo. It's Furahi Day bana.
Mchekeshaji gani ambaye amekuinspire wewe kutaka kufanya kazi hiyo ya uchekeshaji?
Mimi namkubali sana Tin White.
Tini White.
Tin White.
Ulianza kumwangalia ukiwa na umri gani?
Naweza kumwangalia na si muda kidogo kabla ya kipindi kile sijui alikuwa hana jina, muda muda kidogo.
Okay.
So ulianza kumtazama kabla hata wana hawajaanza kufuatilia ambacho anakifanya.
Of course.
Umeanza kufanya talent hii kwa muda gani? Ukiwa mdogo labda unachekesha nyumbani ama ulivyofika shule ndio ukagundua kama una talent ya kuchekesha?
Of course mimi nimeanza kusoma Fountain tangia mdogo sana. Nimeanza kusoma Fountain tangia baby class.
Oh.
Kwa hiyo nimeanza kuonyesha kipaji changu na hisi nilipofika grade 3 if not 4. Ndio nilianza rasmi kwenye matamasha makubwa, media hivi, of course.
Sasa si fursa hii hapa. Hebu tuchekeshe bana, tuchekeshe, tuna shida sisi. Nataka kucheka. Tuchekeshe bana.
Kabla ya kwanza kabisa mimi ningependa kuambia kwamba ulevi sio mzuri.
Ule.
Ulevi sio mzuri.
Ah, bro, yani ni kweli. Eh? Unaona unachokucheka kichekesha bana.
Ulevi, ulevi baba, ulevi mbaya.
Ndio.
Mimi na rafiki yangu mmoja huyo. Sema yeye ni mtu mzima kidogo.
Mwanao huyo.
Mtu mzima kabisa.
Ndio.
Mimi nimezaliwa mwaka 90 lakini na miaka 16.
Dodoma. Noma. Simply the best.
Ndio, mwaka 90 una miaka Twende.
17.
Sasa huyo mwanangu ni mwanangu kabisa, damu yangu.
Kabisa.
Katika haso tumehaso wote hivi.
Na kuonanaga naye.
Of course, nakumbuka.
Ndio.
Sasa siku moja kulikuwa na sherehe. Kulikuwa na mwanamke mmoja hivi alikuwa anaoa. Sasa katika harusi yake
Ndio maana tuchanganyie mafaili.
Alafu rafiki yangu pia ni mjasiriamali mkubwa tu.
Ndio.
Alianza biashara zake za ujasiriamali na jogoo mmoja. Huyo jogoo akataga, sasa hivi ana kuku wengi tu. Ngoja niendelee kwa mlevi huyo. Huo rafiki yangu sasa nilimwambia, kijana, wewe rafiki yangu, Tanzania inakutegemea, punguza pombe. Sasa wakati mimi namshauri hivi akawa ananikwepa. Sasa siku moja mimi kuja kupokea kwa mke wake malalamiko. Mke wake ananifuata, oh, tuenda kwenye sherehe, tukaletewa samaki, sijui chips, pombe. Mume wangu kanywa pombe, kanywa pombe. Baadaye akaja kula samaki. Namwambia, angalia miba hiyo itakukaba. Eti ananiambia, usijali mke wangu, nimevaa viatu.
Hapo siendelee tena maana naona yani ngo yako ile ya ulevi ile.
Ulevi ni mbaya.
Lazima magoti kesha toka. Sema poa, haina noma. Bana, tuko wengi tunaona vile ambavyo mna fail. Bidada pia umekaa kimya sana. Noela alikuwa na swali lake zuri sana. Anasema una talent, unasoma, lengo lako uje kuwa nani?
Lengo langu nataka ni banka.
Banka.
Yeah.
Afu mwenyewe mnajitazamaga kabisa.
Kwa nini?
Si unamuona mwenyewe.
Miwani fulani hivi ya kusainia check.
Yeah, yani Yeah, check inashushwa miwani kidogo, anakuwa kutazama hivi kwanza hela zako hizi au umetumwa. Sema poa, hongera sana. Unafanyaje sasa hivi ukiwa huko huku chini kabisa kuweza kuhakikisha unatimiza ndoto zako ili iende kwa watu wengine pia ambao wanakazia na wana ndoto zao?
Seriously, yani mtu kama kitu nakipenda lazima utakitendea kazi.
Okay.
Kama ndoto yangu ni kuwa banker. Kwa hiyo unakuta niko na focus sana kwenye masomo ya business. Sababu najua itakuja kunifikisha mbali na nitakuja kuwa mtu mkubwa inshallah.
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 Kwa hiyo nakuwa najitahidi sana kwenye masomo ili nije nifikishe ndoto zangu, nije nimsaidie mama yangu, nisaidie familia yangu ili tuje tufike mbali.
Yeah. Yes.
Napenda ile presentation, yani kama una move sehemu tofauti tofauti, yani kutana na washikaji nini.
Yeah.
Yeah, that's what I like.
Street dondoka.
Asante. Yeah, SD kabisa hiyo.
Tunaenda mtaani napiga story na washikaji nini.
Tunaenda mtayama. Yeah, man. Tutawapelekea mashavu bwana.
Hivi familia yako wana support vipi kipaji ambacho uko nacho? Yaani mama au baba, au hujawahi kabisa kuambia kwamba mimi nina kipaji fulani?
Kwa mimi bado hawajajua kwamba I prefer the TV presenting. Ila kwa vipaji vingine wanajua na wako na support very high.
Okay.
Yeah.
Kwa nini hujawahi kuambia? Unahofia maybe kuambia baba anataka kuwa mtangazaji. Ushaanza ada zangu.
Usifike huko.
Hapana, ila ni vile nimeamua tu kuwapoza kwanza, nitawaambia later.
Matokeo yawe mazuri, yani tupige wani fulani hivi.
Yeah.
Yeah, man.
Ndio tuwapelekee.
Wakati tunaanza leo Quick Rock na goma lake la kwanza Bisho, moja ya vitu ambavyo ameshare na sisi ni kuhakikisha unakaa kwenye plani yako, yani usiyumbe yumbe. Aswe mwanangu ambaye uko kwa mtaa saa hii unafanya mbanga zako, unauza karanga, alafu una ndoto za kuja kuendesha gari, kaa kwenye mstari, kila kitu kinawezekana. Uko shule unasoma saa hii, kaza sana kwa sababu kila kitu kinawezekana. Bidada pia amesema bwana amestick kwenye point, anakazia ili afikie ndoto zake. Karibu kwenye mic pia bidada bwana. Huyu bwana alisema mpaka haelewi, yani anapenda kutangaza mpaka matangazo yenyewe hataki kutangazwa. Niambie, uko poa?
Niko poa.
Ulikuwa unaangalia, yani unaangalia wenzako vizuri wanavyoongea, alafu unaangalia machoni. Kitu gani ulikuwa kinakuja kwenye akili yako? Naona kabisa yani utangazaji upo.
Kwangu mimi nimechukua image nzuri sana kwa sababu I feel happy for them wanavyo present kwa watu wengine, na ninawaombea zaidi waweze kuendeleza vipaji vyao, na maybe labda hata siku moja na, kila mtu anaweza kukaa na maisha yake.
Yeah. Okay.
Sisi binadamu tunakutana, lakini milima haikutani.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Naweza nikakaa hapa na yeye tunatangaza tunafanyaje, Lakini baadaye tukaja kuachana, alafu baadaye tukaja kuonana baadaye, mtu mkubwa kabisa.
Baadaye ipo
That's the thing that I'm inspired in a person's life.
Yeah.
Sija practice sana because niko shy sasa hivi.
shy sasa hivi.
Yeah, lakini in other talents napenda kuimba na
Kwa nini?
Kuimba.
kucheza.
Ah, utatuimbia? Time tunayo, tutaimba tu. Msanii gani ambaye unapenda sana kumsikiliza Bongo au nje?
Msanii wa nje ambaye sana napenda kumsikiliza ni wasanii watatu ambao sana napenda kuwasikiliza, ambao mmoja anaimba nyimbo za solo za kawaida, mwingine ni rapper na mwingine ni like anaimba like history or any life
Okay. Yeah.
Nani huyo?
history ambaye anaimba about life wako, yani it's one group lakini they're four singers, wao wanaitwa Little Mix.
Yeah. Little Mix, yeah.
Alafu rapper nampenda Cardi B.
Cardi B, yo.
Yeah, alafu mwimbaji mwingine ambaye nampenda awe ana solo au ana explain about how life is Bebe Rexha.
Bebe Rexha. Do, afu iko deep sana. Unajua watu waliotaja haraka haraka tu mtu wa barabarani. Ah, utasugua hapa.
Hawezi kuwajua. Aliyemjua hapo ni Cardi B peke yake.
Bwana we, hatari sana.
Wengine kibongo bongo.
Msanii wa bongo, mi Team Diamond, Team Mondi.
Ukweli.
Nilitegemea kumsikia Vanessa.
Ukweli.
Vanessa Mdee kwa sasa kwa sababu amestaafu nimemwacha kwanza.
Lakini ulikuwa unamfuatilia.
Yeah.
Wimbo gani wa kwake ambao unaupenda na hata tukiambia kuimba unaweza kaimba?
Mwimbo wa Vanessa sasa hivi na nyimbo nyingi hadi nasahau.
Manyimbo yako mengi. Maktaba imejaa. Asishikilie hapo hapo. Nyinyi pia mnapenda vitu vingi. Bidada uko mbali sana, maana na wewe ulikuwa una mzuka ule. Unaimba pia na wewe au una muziki kabla hujaondoka kwanza, mnapataje time ya kusikiliza muziki au mpaka ukienda likizo au pale pale tu? Mna bang pale.
Hapana, kwa sababu at school huwa tunawekewa different entertainments, tunawekewa miziki, tunawekewa program ya kuwa kucheza, tunawekewa different acres.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kwa urahisi kwa mtu kupata nyimbo hii imekuja, kwa anaisikiliza, anaisikiliza.
Kwa hiyo yani mpo update.
Kwa hiyo unaijua nyimbo mpya ya Diamond iliyotoka hivi karibuni?
I think.
Inaitwaje?
Naanzaje?
Yeah.
Sio anaanzaje kuimba ndo nyimbo bwana, ndugu msikilizaji. Yaani ndo ameshaanza hivyo.
Yeah, ni nyimbo.
Yaani ni shughuli.
Sawa.
Kwa sasa hivi hiyo nyimbo ya Diamond sijaweza kuishika kwa sababu sija concentrate sana kwenye muziki for this week.
Ya uko zako Ulaya.
But yeah, niko zangu kwenye masomo, lakini like nyimbo ukiniambia nichague for now, sasa nikaimbe yoyote.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Haina noma, umetisha sana. Oe, kutoka Fountain vijana wako shule hao. Sema unaona ndani yake kuna dhedhe nyingi, tulia, ulichize ndugu yangu. Bana, shughuli imesimama hapa.
Tutamtafsiria kama hajaelewa.
Bana, CFM 103.3 live kutoka area D Dodoma. Mizuka tutoa kodi kwa nao. Wape kodi mapema 0739 103 300. Tuambie kwa jugano nataka kulisikiliza. Leo ni Furahi Day Beats Mountain. Tuko na Hydalis Code afu naambiwa mwana keshafika, so get busy na sisi. Maston Mo pia kiburudani kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania utayasikia pia. Kiujumla wenu sasa.
Hajaongea yule.
Nani?
Yule kule.
Bana, sogea bana.
Utakuja kukosa na nili.
Bana, one chance one go. Bana, kama Yanga.
Kwa hiyo stori zako zote ukaona Yanga ndio story ya kumalizia.
Hapana, hiyo shughuli nyingine.
Ukoje?
Mambo kama kawa, mimi tutasalimiana sana tu kwa sababu napenda kile ambacho unafanya. Umesema talent yako ni?
My talent na
Huyo ni mrefu sana atakuchosha. Hebu akae hapa. Dada tusaidie.
Kweli mrefu bana.
Tusaidie bwana.
Yes.
My talent ni nabase sana kwenye netball
Yes.
Okay.
na also dancing. Alafu basketball nilikuwa nachezaga.
Zamani.
Yeah, sema nilitokeaga ni there was some events yani zilitokea because niliumiaga mguu.
Na muda wa kwenda kufanya practice za kudance hivyo.
Yani ni ratiba yangu mwenyewe. Kama hapa nikisema kwamba saa 1 mpaka saa 4 nasoma, alafu saa 5 najipatia break, saa 6 mpaka saa 9 naenda kudansa, alafu baadaye tena najiandaa narudi darasani kusoma.
Oya, una mipango hawa. Oya, yani hawakurupuki kurupuki tu. Najifunza hapa mimi jamani, na nasema yani.
Kijana mmoja simuoni bonda. Kuna kijana mmoja mkutana naye Fountain kule. Alikuwa anapenda
Sogea kwenye mic usikie.
Sogea kwenye mic nene.
vitu fulani vya connection za mawaya waya tu hivi. Kipindi kile kwenye zile game za wanawake, tulikuwa nikiungaunga huyu hapa.
Yeah. Anakuja.
Nikigeuka huyu hapa. Vipi dada?
Yeah.
Mimi napenda sana hivi vitu.
Engineer huyo.
Anapenda sana DJ pia kwa mbali.
Mazigo.
Okay.
Simuoni hapa.
Ah, see.
Tutampata tu.
Tutampata tu.
Hatuwezi kumkosa.
Najua saa hii wanasikiliza show pia, si ndio?
Yeah.
Shout sana kwa wanaitwa Fountain, shout pia kwa wanaitwa kutoka Nkuhungu, shout pia wewe ambao unasikiliza kutoka katikati ya jiji la Dodoma. Lakini pia wewe ambao unatusikiliza kutoka online ulimwenguni kote www.cfm.co.tz. Bana, time yetu sisi haitoshi sana. Najua mna vingi sana. Nani atawakilisha sasa kuzungumza cha mwisho kwa sababu nyinyi mna talanta.
Mtoto wa kiume kwa sababu yuko peke yake.
Lakini upendeleo sometime bwana, mdogo wangu unakujaga vizuri, si kwa nini uji Yanga?
Yeah. Kama Yanga. Ah, mjinga.
Hiyo ndo shida.
Nijenga kufanyaje? Tumalizie cha mwisho kwa wazazi ambao kuna watoto wao wana talanta lakini hawajawahi kuwa support, lakini pia kwa wanafunzi ambao pia wana talanta lakini hawajawahi kuonyesha kwa watu.
Yeah.
Mimi ningependa kushauri kwamba mtu kama una kipaji usijifiche.
Yes.
Ili sasa hivi uweze kusaidiwa, lazima kwanza wewe mwenyewe ujisaidie.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo wewe ili kuonyesha kipaji chako inabidi ufuate the steps to be followed so that you can achieve your goals.
Bonda, naomba utusaidie kuwa tafsiri yale ya mpwapwa.
Ambapo watajua. Twende taratibu.
Kwa hiyo mimi ningependa watu wasipende kujificha, wasipende kuwa nyuma nyuma sana. Kama kitu unacho, onesha, utaonekana.
Yeah.
Kama watu watahitaji kukushika mkono, watakushika. Na one day you will achieve your goal.
Okay.
Nataka umesema unaimba?
Yeah.
Tukae hapo on time.
Tuage.
Yeah, tuage. Avae tu hiyo ili ajisikie vizuri. Yes.
Tupe zile mavokali. Bana.
Tuimbe hapo.
Okay.
Yes.
Okay. Heaven knows I was a young girl, didn't know what I wanted to be, what I wanted to be. I was every little schoolgirl's pride and joy, and I guess it was enough for me. Ooh, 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 to win the race, a prettier face, brand new clothes and your big fat place on your rock and roll TV. Today's the day I know you forgot to say no way. I think I'm gonna get myself happy, myself happy. Let's say I think it's time I told you so. There's something deep inside of me. There's someone I forgot to be. Take back your picture in the rain. Take back your singing in. I just hope you understand. Sometimes the clothes do not make a man.
Mbona tuweke chorus?
Da.
Kipaji kama hichi hakipatikani mahali ingine yote kama sio Fountain Gate Academy, na huwezi kukisikia pengine kama sio CFM.
Da.
Sniper, naomba chagulie ngoma fulani hivi ndugu zangu wamalizie. Yaani ngoma fulani hivi popote hata na woza popote pale tuishi ili tukamilishe huu mchongo. Asante kwa kuja, nashukuru sana kwa kufika na talanta zenu tumeziona. By the way, mimi na nyie tutakuwa tunapiga story kila siku tukifika Fountain Gate kwa sababu tumekuwa kama washikaji pia. Kuna mtu mmekuja naye pia, nataka nijue ni nani. Yeah, nataka nijue pia ni nani. Tuko sawa?
Yeah.
Njema za wewe.
Salama.
Wewe ni kama nani pale Fountain?
Mimi ni dereva wa Fountain Gate Academy.
Umetuletea ndugu zetu salama.
Ya, nimewaleta.
Tunashukuru kwa kufika.
Ya, asante.
Na wafike salama pia.
Na wafike salama.
Ya, asante.
Sawa, DJ D Sniper uko sawa eh? Tuanze tuna enjoy hii ya mwisho kwa kuja pia tunashukuru pia mwasalimie wazazi nyumbani pamoja na walimu.
Wadensi hapa, wadensi hapa.
Waonyeshe kitu hapa one time. Tuanze.